Zaburi 121, Psalm 121, that I lift up my eyes to the hills. Yeah, where does my help come from? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. Yeah, he will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. Yeah. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day, nor the Lord will keep you from all harm. Yeah, he will watch over your life. The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Na mtu aseme pale amen and amen. The Bible inauliza hivi ya kwamba I lift up my eyes to the hills. Nitainua macho yangu nielekeze milimani. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na dunia. Msaada wetu hautoki mahali pengine. Msaada wetu hautoki kutoka kwa viongozi wetu. Msaada wetu hautoki kutokana na wapendwa wetu. Msaada wetu unatoka kutoka kwake Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na dunia. Unanipata vizuri? Ambaye aliumba mbingu na dunia. Kuna mwanadamu ambaye ameumba mbingu na akaumba dunia? Hakuna. Hakuna. So ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake ambaye ameumba mbingu na dunia. Tunaweza tukainua macho yetu tutazame milimani, tutazame kokote kule ambako tutatazama. Lakini one thing ni kwamba our help will come always from God, the one who makes ama who made heaven and earth, the one who has got all power, majesty, power, all glory. Unanipata vizuri? Unakumbuka mahubiri ya asubuhi? Yeah. That he will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Hata acha miguu yako ijikwae ama miguu yako ianguke. Unanipata vizuri? Yeye ambaye he who watches over you will not slumber, hata lala, hata sinzia. Unapata vizuri? Hata lala na hata sinzia. You know, kuna kulala na kuna kusinzia. Kuna mwingine ambaye utapata amelala 444, kuna mwingine ambaye anasinzia, anashtuka, anasinzia, anashtuka. No, that is not our God. The Bible says ya kwamba yeye halali wala hasinzii. Vile ambavyo tunaenda kulala sasa hivi, our God does not sleep. Maybe kuna mtu ambaye anasinzia, our God does not slumber. Doing what? What? Watching over you. Can you imagine a God who is watching over you 24/7? 24/7. Yeah. Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. Amen. The Lord will not slumber. He is our shade. Shade inasaidia nini? Shade inasaidia wakati ambapo kuna jua, unataka kujikinga. So the Bible says that God is your shade. Yeye ndiye anakukinga. Yeye ndiye anakukinga kutokana na sunlight. Yeye ndiye anakukinga kutokana na mambo ambayo ni ya kukuchoma. He is your shade. Unanipata vizuri? At your right hand. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. Unapata? The Lord will keep you from all harm. Hapo sasa. The Lord will keep you from all harm. Biblia haijapeana any specification. Haijasema ni harm ya aina gani. Haijasema ni harm ambayo itakuja lini, but imesema hivi ya kwamba the Lord will keep you from all harm. Name it. All harm. Whether ni ya kuja usiku, whether ni ya kuja mchana, whether ni ya kuja asubuhi, the Bible says that he will keep you from all harm. Alafu inasema nini? The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. He is going to watch over your life. Unanipata vizuri? The Lord will watch over your coming and going, both now and forevermore. Hallelujah. He is watching over your life. Yeah. You are coming and you are going out, both now and forevermore. The way unaenda nje, he's watching over you. The way unaingia, he's watching over you. Unanipata vizuri? Both now and forevermore. What does it mean? That every time, from every corner, kila wakati, you are surrounded.
The Lord is watching over you. Unanipata vizuri? The eyes of the Lord are upon you. He is watching over your life. Yeah? He is watching over your life. He is keeping you away from any harm. He is keeping you away from any danger. You see, from now, kusonga mbele and forevermore. That is our God. Bwana Yesu asifiwe sana. And so I want us to be encouraged ya kwamba our life is in the hands of the Lord. The one who is watching over your life is no other apart from God. The one who is watching over your children, the one who is watching over your business, the one who is watching over your children, the one who is watching over your everything is God. Amen. What an awesome God we serve, that he watches over us. He keeps us away from any harm. When we are going to sleep, he does not sleep. He does not slumber, watching over you. What a loving God. What a caring God. This is our God. And so, wakati ambapo unajua ya kwamba you have a God who is watching over you, wakati ambapo unajua kwamba you have a father who is caring for your life, that he has your name katika viganja vya mkono wake, nini ambacho kinaweza kikakusumbua? Nini ambacho kitakupatia stress? Because you know there is somebody who is taking care of your life. He's taking care of everything you do. As you walk out, he's watching over you. As you come in, he's watching over you. Unanipata vizuri? I want you to get this revelation that you are covered. You are covered. Yes, you are covered more than hata vile ambavyo unaweza kuwa unajua. You are so covered katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. And your life is in the hands of the Lord.